Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 11 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kutokea katika mkoa wa Mbeya, ambapo mchezo huu utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa 18 ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Prisons, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili, Simba wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 14, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 35 na wao kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 29. Kwa upande mwingine Simba wana alama 44 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Prisons, ambapo Prisons hawapo katika nafasi nzuri kwa sababu wapo katika nafasi ya 14. Prisons wamecheza michezo 17, wakishinda michezo minne pekee, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 8. Prisons wamefunga mabao 9 na wao kuruhusu mabao 18, yani wanadaiwa mabao 9. Ikumbukwe Prisons na klabu ya soka ya Pamba Jiji ndiyo timu ambazo zimefunga mabao machache, wote wakifunga mabao 9 mpaka sasa katika mechi za ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine Prisons ana alama 17 katika nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head kati ya klabu ya soka ya Simba na Tanzania Prisons katika michezo 10 ya mwisho kukutana, Simba ameshinda michezo mitano, Prisons akishinda michezo mitatu, sare ikiwa ni michezo miwili. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Simba waliweza kuifunga Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine Mbeya bao 1-0, bao likifungwa na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama, ikiwa Simba wanahitaji alama hizi muhimu mara baada ya kutoka kudondosha alama mbili katika mchezo ambao walicheza pale Manyara dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo Simba wanakwenda tena kuanza kuonyesha ubabe wao katika ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kupitia mtaalam kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Prisons. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Spiderman Musa Kamara Pinpin, ambapo mpaka sasa golikipa huyu ana clean sheet 13 katika ligi kuu ya NBC. Lakini eneo la fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, Show me the way. Fullback namba 3 Mohamed Hussein AK Shabalala. Eneo la center back namba 4 Abdulrazak Hamza, huku center back namba 5 akienda kuanza Che Malone Fondoh, mchezaji ambaye alishinda bao la ushindi katika mchezo ambao Simba alikutana na Prisons round ya kwanza. Eneo la kiungo namba 6 hapa klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuanza na Yusufu Kagoma, huku eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Jean Charles Ahoua. Eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuanza na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Leonel Christian Ateba Mbida, mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika form ya hali ya juu. Lakini eneo la kiungo namba 10 hapa klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Debora Fernandes Mavambo, huku winga namba 11 anatarajiwa kwenda kuanza mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa ameanza kuizoea ligi kuu Tanzania bara na kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo tunaona Ahoua ataanzia pembeni akichukua nafasi ya mchezaji Alex Chasambi ambaye alikuwa na mchezo mzuri, ambapo Simba kwa upande mwingine waliweza kudondosha alama kwa bao la kujifunga likifungwa na Chasambi. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.